Lakini nikupe matangazo haya machache
But let me give you these few announcements.
ya muhimu sana.
Very important announcements.
Jambo la kwanza, utakuwa na mkesha mkubwa katika mji wa Arusha
We shall have the night prayer in Arusha
tarehe 29 mwezi huu wa 8.
on 29th this month, August.
Wale wanaotufuatilia wakiwa Arusha, najua wako maelfu wanatufuatilia
Those who follow us in Arusha, know there are thousands of people in Arusha.
katika ule ukumbi wa Metropole.
In the Metropole Hall,
Niliona Mungu akijidhihirisha kwa kiwango kikubwa.
I saw God manifesting himself with a great dimension.
Kwa namna Mungu alichonionyesha atakifanya Arusha,
By what God has shown me he's going to do in Arusha,
jitahidi kuwahi sana kwenye mkesha huo.
make sure that you come early.
Ikiwezekana saa 1 kamili umeshafika.
If possible, by 7 p.m., you have to be there.
Kama una ndugu yako yuko Arusha wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali, wakaribishe.
If you have a relative, those with problems, or different sicknesses, please invite them.
Kumbuka ni mkesha mkubwa wa ishara, ajabu na miujiza. Jambo la pili, tutakuwa na ibada kubwa ya utoaji tarehe 31
And the second, we shall have a great service of giving on 31st
mwezi huu wa 8.
on this very month of August.
Na niwapongeze wale ambao wameanza kuweka sadaka zao.
And I want to congratulate those who have started now to give their offerings.
Piga Yesu makofi kwa ajili yao.
Celebrate Jesus for them.
Siku hiyo nilisema Mungu anaelekeza
On that day, I said God is instructing me.
watu wote tusogee mbele zake kwa ajili ya sadaka maalum,
All people should come before him with special offering
kwa ajili ya kazi ambayo ametuagiza kufanya.
for the work he has ordered us to do.
Sasa pasiwepo na mtu ambaye anaona hahusiki.
There shall be no one who finds himself not concerned.
Kila mmoja afanye sawasawa na vile ambavyo Mungu anamgusa moyoni.
Let everyone do according to the way God is touching them to do.
Itakuwa ni aibu sana kama unaona hahusiki.
It shall be a great shame if you think you are not concerned.
Tutaenda kufanya utoaji huo kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu na ile kazi ambayo Mungu ametupa kufanya kwa mwaka huu.
We shall do that giving for supporting the work of God and that work assignment that God has given us to do this year.
Kumbuka, utii ni bora kuliko dhabihu.
Remember, obedience is better than offering.
Kinachotangulia ni kutii, sio sadaka.
You know, what comes first is obedience and not sacrifice.
Kwa hiyo moyo wako upate nafasi ya kutii kwanza.
So let your heart get chance to obey first.
Ukimwambia Mungu niko tayari, hata kama huna mlango ulio wazi, atakufungulia mlango.
When you tell God, I'm willing, even if there is no open door, God will open it for you.
Lakini kama we moyoni mwako na haupo tayari, hakuna mlango Mungu ataufungua.
But if you're not willing in your heart, no door God is going to open.
Kwa hiyo siku ya Jumapili ijayo tutakuwa na ibada hiyo maalum hapa
So next Sunday, we shall have that special service here
kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na kila mmoja atasimama mbele za Bwana
from 10 a.m. And everyone will stand before the Lord
na Mungu atamsaidia.
and God will help them.
Sema amen.
Amen.
Siku ya Jumanne hii tutakuwa na lile somo la vipawa na karama na huduma,
This Tuesday, we shall continue with that topic of gift, talents, and ministry.
na ninaamini ya kwamba itakuwa ni mwisho wa somo hilo
And I believe that that's going to be a conclusion of this lesson
kwa uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
with the inspiration of power of Holy Spirit.
Kwa hiyo Jumanne hii tutafundisha, lakini pia kutakuwa na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu,
So this Tuesday, we shall teach, but there shall be the inspiration of power of Holy Spirit.
ili anayetakiwa kwenda kuona akaone,
In order someone supposed to see, let them go see.
anayetakiwa kwenda kuhubiri akahubiri,
Preachers, let them go to preach.
anayetakiwa kwenda kutoa wagonjwa hospitalini aende akawatoe huko.
Those supposed to go to hospitals, go and do take the sickness, sick people out of the hospitals.
Kwa hiyo Mungu atakichochea kipawa chako,
So God will fuel your gift,
atachochea huduma yako.
will increase more your ministry.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Amen.
Tangazo lingine la muhimu,
Another important announcement.
mwezi wa 9 wote ni mwezi wa maombi
September is the month of fast, of prayers.
na ni mwezi wa mfungo.
It's also the month of fasting.
Katika huu mwezi wa 9 we'll call for the mercy of God.
In September, tutaomba rehema za Mungu.
Bwana alitupa jina la El Rachum
God gave us a name by El Lachum,
kwa tafsiri ya kwamba Mungu wa rehema.
meaning a merciful God.
Kwa siku zote 30
In all 30 days,
hamna siku ambayo sitafundisha kuhusu rehema za Mungu.
no day I should not teach about the mercies of God.
Na zile ambazo tunakutana ibadani nitakuwa nafundisha kwa kina,
And the times that I will meet in the service, I'll be teaching in details.
lakini kila siku ambazo sio za ibada hapa tutakuwa na ibada online kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 kamili usiku
But the other days shall have online services from 10:30 until later.
kwa mwezi mzima.
In the whole month.
Nakumbuka huo mwezi mwishoni tutakuwa na safari, nitakuwa kwenye safari ya Israel.
And remember, toward the end of that month, we shall have a journey to Israel.
Kwa hiyo wiki ya mwisho ya mwezi wa 9 utakuwa unanifuatilia tukiwa katika nchi ya Israel, Jerusalem, na tutakuwa tunaomba pamoja.
So the last week of September, you shall be following me up from Israel, and we shall be praying together.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen.